بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أصبحنا وأصبح الملك لله والحمد لله. الحمد لله الذي أحيانا بعدما أماتنا وإليه النشور. اللهم إنا أصبحنا نشهدك ونشهد حملة عرشك وملائكتك وجميع خلقك أنك أنت الله لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك وأن محمدا عبدك ورسولك. قال رحمه الله تعالى: باب الأمر بتعهد القرآن والتحذير من تعريضه للنسيان. Leo tunaanza mlango wa 181 fi كتاب الفضائل. باب الأمر بتعهد القرآن, mlango unaoamrisha kuirudia Qur-an, kuendelea kuisoma Qur-an, watahdhiri min ta'ridihi linnisyan, na mlango vile vile unatahadharisha kile kinachopelekea kuisahau Qur-an. Chini ya mlango huu zitatajwa hadithi ambazo zinahimiza kudumu katika kuisoma Qur'ani ili usisahau, lakini pia hadithi zinatahadharisha kuiacha Qur-an, kuipuuza Qur-an, kuto kuisoma Qur-an, jambo ambalo linapelekea kuisahau Qur-an. Na chini ya mlango huu kuna hadithi mbili. Hadithi ya kwanza ambayo ni sawa na hadithi ya 1002. قال عن أبي موسى رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال: تعاهدوا هذا القرآن فوالذي نفس محمد بيده لهو أشد تفلتا من الإبل في عقلها. متفق عليه. حديث يعني بكى الإمام البخاري ومسلم في صحيحيهما من حديث أبي موسى الأشعري رضي الله عنه kutoka kwa Mtume alayhi salatu wassalam amesema: taahadu hadha alquran, yani taahadu maanahu wadhibu wadumu ala tilawatihi. Taahadu hadha alquran, endeleeni kudumu katika kuisoma Qur-an, dumuni katika kuisoma Qur-an, endeleeni katika kuisoma Qur-an. Fawalladhi nafsu Muhammadin biyadihi, na hapa kwa yule ambaye nafsi ya Muhammad iko mikononi mwake, wa huwa Allah. Nafsi ya kila mmoja wetu iko mikononi mwa nani? Mwa Allah. Hayatuka wa mautuka biyadillah. Na hii ni aina ya kiapo kati ya viapo alivyokuwa anaapa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Walladhi nafsu Muhammadin biyadihi, na hapa kwa yule ambaye nafsi ya Muhammad iko mikononi mwake, yani na hapa kwa jina la Allah. La huwa, hakika hiyo Qur-an, ashaddu tafallutan, ni kali mno katika kuponyoka, yani ni rahisi kuponyoka, min al-ibli fi uquliha, kushinda kuponyoka kwa ngamia kutoka kwenye kamba aliyofungwa. Taban ngamia ni katika wanyama watata kidogo, na ili adhibitiwe anafungwa kwa kamba. Kwa hiyo ukiacha kumfunga au ukimfunga ukazembea, ukigeuka ukirudi utakuta hayupo. Na Mtume alayhi salatu wasalam katoa mfano huu kwa masahaba kwa sababu anaielewa hali ya ngamia na jinsi alivyokuwa mwepesi kuchomoka au kuchoropoka. Kwa hiyo akasema alayhi salatu wasalam, kama mnavyojua kuwa ngamia ni mwepesi kuchomoka kwenye kamba yake na kukimbia, basi Qur-an ni zaidi ya hapo, pale ambapo mtu ataacha kuisoma na atakuwa hadumu katika kuisoma Qur-an. طيب, kwenye hadithi hii kuna faida kadhaa. Miongoni mwa faida zilizopo kwenye hadithi, alhaddu walhathu ala qiraati alquran walmuwadhaba ala tilawatihi. Kubwa hadithi inatuhimiza juu ya kusoma Qur-an na kudumu katika kuisoma alquran. Almuwadhaba ni katika jambo la muhimu, Inawezekana leo umesoma juzuu 10, kesho utasoma ngapi? Kwa hiyo jiwekee utaratibu wa kusoma daima dawama, isipite siku katika maisha yako illa walaka hizbun fil Qur'an, isipokuwa una kipande unachosoma katika Qur'an. Aidan faida tunaipata miongoni mwa faida, anna hafidh alquran in taahadahu bitilawa maratan ba'da ukhra fa innahu yabqa mahfudhan fi lawhati qalbi, yule aliyehifadhi Qur'an au sehemu katika Qur'an, kama atakuwa anadumu katika kuisoma mara kwa mara, itabaki katika kifua chake. Wa illa dhahaba anhu wa nasiyahu, kinyume na hapo ataisahau Qur'an. Tayib, ikiwa hili ndio agizo la Mtume alayhi salatu wassalam kwamba taahadu hadha alquran, yani wadhibu ala tilawatihi, dumuni sana katika kuisoma hii Qur'an. Ni kiasi gani ambacho mtu anatakiwa asome? Taban hili agizo limekaa wazi tu na ni agizo la ujumla kwamba someni sana Qur'an. Hiyo sana ni kiasi gani? Je, Mtume alayhi salatu wassalam amebainisha hicho kiasi au la? Katika hadithi zinazotajwa katika muktadha huu ni hadithi ya Abdullah ibn Amr ibn al-As. Yani alikuwa Abdullah ibn Amr ni mujtahid sana katika ibada, anafunga sana, anasoma sana Qur'an. Na Uislamu unahimiza tufanye ibada kwa wingi, lakini kila kitu unapokifanya zaidi ya vile inavyohitajika, kuna kingine huwa kinaathirika. Kwa hiyo Abdullah ibn Amr ibn al-As alipewa maelekezo na Mtume alayhi salatu wassalam, akamwambia iqra'i al-Qur'ana fi shahrin, soma Qur'an umalize angalau kwa mwezi mara moja, yani usipite mwezi usipokuwa umeimaliza Qur'an. Akasema ya Rasulullah, inni ajidu quwwa, mimi nina nguvu ya kumaliza, nina uwezo wa kumaliza kabla ya mwezi, kuhitimisha kabla ya mwezi. Akamwambia faqra'hu fi sab'in wala tazid ala dhalik, basi kama una uwezo zaidi ya hapo hitimisha Qur'an ndani ya siku 7, wala usiende zaidi ya hapo. Haya ilikuwa maelekezo ya Mtume alayhi salatu wasalam kwa Abdullah ibn Amri ibn al-As. Na hii 7 inaonekana ndio wastani mzuri kwenye kipindi cha kuhitimisha Qur'an. Yani ukiweza kuhitimisha fi kulli sab'i, ndani ya kila siku 7, fadhalika afdal. Lakini ukienda labda ukawa unahitimisha ndani ya mwezi, yani angalau hamna umeshughulishwa sana, kwa siku umalize juzu moja. Lakini hii sio kwa wanafunzi wa tahfidhi. Wanafunzi wa tahfidhi wanatakiwa waende zaidi hapo, sio kuhitimisha Qur'ani ndani ya mwezi, bali wanatakiwa kuhitimishe ndani ya muda mfupi kuliko hapo. Lakini imekuja vile vile katika hadithi ya Mtume alayhi salatu wassalam, wanasema hii ni kubainisha kiasi au siku chache zaidi. Siku 7 ndio wastani mzuri, lakini kuna kiasi cha chini ya siku 7. Aliwahi kusema alayhi salatu wassalam, la yafqahu man qaraa alquran fi aqalla min thalath, hata ielewa Qur'an yule ambaye atahitimisha chini ya siku 3. Kwa hiyo anasema yule mwenye uwezo zaidi anapunguziwa zile siku 7 zinakuja mpaka 3. Chini ya hapo kuhitimisha, inawezekana usielewe unasoma nini, ukawa unasoma kwa haraka haraka, unatafuna maneno, unakosa muda wa kuzingatia. Japo imethibiti kwa baadhi ya wema waliotangulia kwamba wengine walikuwa wanahitimisha Qur'an ndani ya siku moja, au wengine wanahitimisha ndani ya siku moja mara mbili. Wanasema hizi ni hali ambazo zinatokea kwenye baadhi ya nyakati, laisa fi dhalika bas. Lakini katika utaratibu wa kudumu, muda mfupi zaidi uliopewa ni siku 3, lakini ukibaki kwenye siku 7 inakuwa ni aula zaidi, kwa sababu utakuwa unapata wasaa wa kufanya mambo yako mengine kadhalika. Lakini inapotokea baadhi ya nyakati kama vile mwezi wa Ramadhan, hasa hasa 10 la mwisho, baadhi ya salafu walikuwa wanahitimisha chini ya siku 3. Kwa hiyo tunaweza tukasema muda mfupi zaidi siku 3 kwa yule ambaye anapata nguvu ya kusoma Qur'an kwa wingi, Yule ambaye ataenda wastani wa kati siku 7, yule ambaye ataenda zaidi ya hapo mwezi mmoja. Japo baadhi wanasema kikubwa, haya ni maelekezo ya Mtume alayhi salatu wassalam, lakini kikubwa ujiwekee utaratibu wa kusoma Qur'an. Kama hata utakosa muda, wengine wamefika mpaka siku 40, wengine mpaka miezi miwili, lakini tukibaki kwenye hadithi ya Abdullah ibn Amr ibn al-As, angalau siku 7 vizuri. Na kuna wema wengi waliotangulia walikuwa wanafanya hivyo. Anasema Abdullah ibn Mas'ud, iqra'u al-Qur'an fi sab'in wala taqra'uhu fi aqalli min thalath. Someni Qur'an mhitimishe ndani ya siku 7, wala msihitimishe chini ya siku 3. Kwa hiyo tuna 3, tuna 7, tuna mwezi. Na kuna vipindi au kuna baadhi ya maeneo unaruhusiwa kuhitimisha chini ya siku 3, labda mwezi wa Ramadhan au upo katika miji mitukufu au umepata fursa ya kutosha zaidi, unawezekana ukaitumia. Lakini jedwali lako la kudumu ima siku 3, 7 au mwezi. Na hata walimu wa tahfidhi nyasia zao wanazotoa kwa wanafunzi wanaohitimu zinafanana na haya maelekezo ya Mtume alayhi salatu wassalam. Wanasema katika hali ya kawaida mwanafunzi aliyehifadhi Qur'an anapotoka tahfidh amalize kufanya muraja ndani ya mwezi mara 3. Yani kila siku 10 awe amemaliza kufanya murajaa, yani kwa siku asome juzuu 3, na inawezekana. Lakini kama atabarika zaidi, kwa siku asome juzuu 2. Kwa hiyo ukisoma juzuu 2 kwa siku unamaliza baada ya muda gani? Siku 15, eh? Kwa hiyo ndani ya mwezi utamaliza Qur'an mara 2. Ndio umebanika, yani shughuli zimekuwa nyingi, la budda khiari ya mwisho anaotoa ni hii ambayo Mtume amempa Abdullah ibn Mas'ud, iqra al-Quran fi kulli shahrin, kwamba hitimisha Qur'an ndani ya mwezi mara moja. Hawatoi nasaha zaidi ya hapo, kwamba ile itakavyokuwa banika utakavyobanika, kuwa mashughuli utakavyokuwa, isipite siku nzima hujasoma Qur'an wala juzuu moja. Kwa hiyo huu ni wasia pia wa kuzingatia, kwa sababu unaendana na maneno ya Mtume alayhi salatu wassalam, taahadu hadha alquran fawalladhi nafsu Muhammadin biyadihi lahu ashaddu tafallutan min al-ibli fi uquliha. Na Qur'ani ukishahifadhi kwenye murajaa wako, unafanya murajaa ukiwa unaangalia msafu, itaendelea kubaki, wala haihitaji ufanye murajaa wa kutazama na murajaa tena wa kuhifadhi. Madamu umeshahifadhi, ukijiwekea utaratibu wa kila siku kusoma tena kutumia msahafu, ni muhali sana kusahau Qur'ani katika hali ya kawaida. Qala an Ibn Umar radiyallahu anhuma anna Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallama qala إنما مثل صاحب القرآن كمثل الإبل المعلقة إن عاهد عليها أمسكها وإن أطلقها ذهبت. متفق عليه. Hadithi ya pili katika mlango ambayo ndio hadithi ya mwisho, alipokea Imam al-Bukhari na Muslim katika sahihi zao min hadithi Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma, kuwa Mtume alayhi salatu wassalam amesema, inma mathalu sahibi al-Quran, hakika mfano wa mtu wa Qur'an. Sahibu al-Quran ni yule ambaye amehifadhi Qur'an, anaisoma Qur'an, anazingatia Qur'an, anaifanyia kazi Qur'an. Inma mathalu sahibi al-Quran, hakika mfano wa mtu wa Qur'an, kamathali al-ibili al-mu'aqqala, ni mfano wa ngamia aliyefungwa kamba. In ahada alaiha amsakaha, ikiwa ataendelea kuwa naye na kumfuatilia yule ngamia, huyo mwenye ngamia ataendelea kubaki naye. Wa in atlaqaha dhahabat, lakini akimwacha ngamia ataenda. Inawezekana ana kamba lakini hujamfunga sehemu, kamba umefunga tu kwenye mguu, hujafunga labda kwenye nguzo au kwenye kisiki, ataenda na hiyo kamba. Lakini kama umemfunga kamba mguuni au popote, alafu ukaifunga sehemu, huyu hawezi kuchomoka. Na kama umemfunga kamba hujaifunga sehemu, kila saa unatakiwa umwangalie yupo. Ukimpa muda mrefu anakuchomoka. Kwa hiyo huu ni mfano wa mtu aliyehifadhi Qur-an. Anapozembea katika kuifanyia murajaa Qur-an inakwenda kama anavyokwenda ngamia, lakini akiwa Anafuatilia hifdhi yake, anafanya murajaa, basi ile Qur'ani itaendelea kubaki, na huu ndio wajibu wake. Al-Imam al-Bukhari rahimahullahu ta'ala ameitaja hadithi hii ya Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma kwenye babu istidhkari al-Qur'an wa ta'ahudihi. Ameweka huo mlango, babu istidhkari al-Qur'an wa ta'ahudihi, mlango unaozungumzia kujikumbusha Qur'an na kuisoma Qur'an kwa wingi. Akataja hadithi hii ya Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma, lakini pia akataja hadithi ya Abdullah ibn Mas'ud ambapo anasema Mtume alayhi salatu wassalam, bi'sa ma li ahadikum an yaqula nasitu ayata kaita wa kaita, ni ubaya mno kwa mmoja wenu kusema nimesahau aya fulani na aya fulani, bal nusiya, bali amesahaulishwa. Nini maana haya maneno na hili katazo? Ni vibaya kusema nimesahau. Lugha hii inaonyesha kwamba umezembea hata katika murajaa, ndio maana wanasema nimesahau. Ndio maana imekatazwa hiyo lugha, bali sema nimesahaulishwa. Nimesahaulishwa maana yake mimi natekeleza wajibu wangu wa kuisoma Qur'an, lakini kwa kuwa ni binadamu, labda Allah ameandika nisahau aya fulani. Kwa hiyo hata maneno haya yamekatazwa kusema nimesahau aya fulani na aya fulani, kwa sababu yanaashiria uzembe katika kuisoma Qur'an. Lakini unaposema nimesahaulishwa, maana yake nasoma vile inavyotakiwa, lakini imetokea kwa sababu kusahau kupo, ndio maana nimesahau. Qala wastadhkaru alquran fa innahu ashaddu tafassiyan min suduri rijali min an-na'am. Na isomeni sana Qur'ani, kwani hakika ni nyepesi kuchomoka kwenye vifua vya wanaume waliohifadhi kuliko wanavyoweza kuchomoka ngamia. Al-Imamu Ibn Hajar alayhi rahmatullahi ta'ala, ambaye ni katika washereheshaji waliosherehesha vizuri Sahihu al-Bukhari kwenye kitabu chake Fathul Bari, na katika vitabu vilivyopata kabul miongoni mwa vile vilivyosherehesha Sahihu al-Bukhari ni pamoja na Fathul Bari. Fathul Bari ya Ibn Hajar al-Asqalani, kwa sababu kuna Fathul Bari nyingine ya Ibn Rajab al-Hanbali, sherehe ya Sahih al-Bukhari kadhalika inaitwa Fathul Bari, japo Ibn Rajab al-Hanbali hajamaliza kusherehesha Sahih al-Bukhari kwenye hiyo Fathul Bari. Sikumbuki ameishia kwenye kitabu gani, inawezekana kitabu al-Janaiz, lakini hajamaliza yote. Kwa hiyo Al-Hafidh Ibn Hajar al-Asqalani sherehe yake ya Sahih al-Bukhari Fathul Bari ni katika mashallah sherehe ambazo zimesheheni elimu na maarifa, mpaka baadhi ya wanazuoni walifuatwa washereheshe Sahih al-Bukhari wakasema la hijra baada al-fath, wakatumia yale maneno ya Mtume, yani hakuna kufanya hijra baada ya kufunguliwa na kukombolewa mji wa Makka. Lakini alikuwa wanakusudia Fathul Bari kwamba kama tayari kuna Fathul Bari fi sharhi Sahih al-Bukhari, hii sherehe inatosha, hatuhitaji tena sherehe nyingine ya kusherehesha kitabu hiki cha al-Imam al-Bukhari rahimahullah ta'ala. Anasema al-Hafidh Ibn Hajar al-Asqalani alayhi rahmatullahi ta'ala, na Ibn Hajar huyu ni Misri, Muafrika. Kwa hiyo sawa sawa, Misri hapa si ni Afrika, hata kama wanaongea Kiarabu lakini ni Afrika, na kuna wanazuoni wengi wa Kiafrika mashallah. Kwa hiyo Afrika changamkeni, msikae nyuma. Qala wa fi hadhihi alahadith, na kwenye hadithi zote hizi zilizotajwa kwenye Sahih al-Bukhari chini ya mlango huo wa taahud al-Quran, anasema alhaddu ala muhafadhati al-Quran bidawami dirasatihi wa tikrari tilawatihi. Hadithi zinahimiza juu ya kuisoma Qur'an na kudumu katika kuidurusu Qur'an na kukariri kule kuisoma Qur'an. Qala wa darbu al-amthal liidahi al-maqasid, na umetumika mfano wa ngamia hapa, na lengo la huu mfano ni kubainisha tu lile kusudio ambalo ni kujitahidi katika kuisoma Qur'ani zaidi na zaidi.
Qala babu istihbabi tahsini sauti bilquran wa talabi alqiraa min hasani sauti walistima'i laha. Tuhamie kwenye mlango wa 182. 182, na mlango huu una hadithi tano nafikiri. Kwa hiyo tutasoma zile ambazo tutajaliwa kusoma kwa mujibu wa muda, kama ni zote wallah, kama ni mbili tatu pia mashallah. Babu istihsani tahsini sauti bilquran. Mlango huu wa 182 unazungumzia kupendeza, kuipamba sauti yako pale unapoisoma Qur'an, yani usome Qur'an kwa sauti nzuri, usome Qur'an kama vile unazungumza. Kalla wal qamar, hapana, wal layli idh adbar idha asfar innaha la ila. Kuna mwingine atafuna mpaka maneno. Unaposoma Qur'an herufi zisikike, lakini kadhalika usome Qur'an kwa sauti nzuri kadri ya vile unavyoweza. Na sauti nzuri maana yake sio kumuiga mtu mwingine. Kuna watu wanaiga mpaka wanaharibu. Aya ya kwanza akasoma Mahir, aya ya pili Sudais, aya ya tatu Shuraim, aya ya nne Balila, aya ya tano sijui Komeni. Ndani ya raka moja mnapata ladha tofauti tofauti mpaka anawaharibia. Kusoma Qur'an kwa sauti nzuri ni ile sauti yako ulionayo ipambe zaidi pale unapoisoma Qur'an, itoke katika sauti ya mazungumzo ya kawaida iende katika taghani, kama vile unaghani. Na kughani kuna kukusudiwa ni kuipamba sauti, wala sio kule kughani kwa kutetea. Si mnajua kutetea? Kuna wale wazee wa kughani wenyewe wanatumia lugha nzuri siku hizi kwamba kuisoma Qur'an kwa tajwidi. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa qala fir'aunu dharuni. Watu hey, si mnawajua hao? Wale wanaharibu Qur'an sasa. Maana kwenye mada mbili wanaweka sita, kwenye sita wanaweka 12, wa halumma jarra. Pasipokuwa na mada wataweka mada. Wale wanaharibu Qur'an hata kama wanatumia majina mazuri, sijui tajwidi au kughani. Hizi ni lugha sahihi, lakini sio makusudio hayo, kwa sababu kusoma Qur'an kwa tajwidi ni wajib, bi maana kusoma kwa ahkamu tajwid, na kusoma Qur'an kwa kughani, kwa maana kwa sauti nzuri, amrun matlub, Mtume alayhi salatu wassalam amehimiza. Lakini huku kutetea huku ghair maqbul, sawa sawa fi al-adhan au fi qira'ati al-Qur'an. Haifai kutetea si kwenye adhana wala kwenye kuisoma Qur'an. Babu istihbabi tahsini sauti bil Qur'an, mlango unaozungumzia kupendeza kuipamba sauti pale unapoisoma Qur'an, soma kwa sauti nzuri. Wa talabi alqiraa min hasani sauti wal istima'i laha, pia mlango unazungumzia kupendeza kumuomba kusoma Qur'an yule mwenye sauti nzuri na kumsikiliza, kwamba bana, hebu nisome kidogo angalau alam tara. Kwa hiyo ukiombwa kusoma Qur'an sauti yako nzuri, soma watu waburudike, usilete mbwembwe. قال عن أبي هريرة رضي الله عنه قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يقول ما أذن الله لشيء ما أذن لنبي حسن الصوت يتغنى بالقرآن يجهر به، متفق عليه. معنى أذن الله استمع، وهو إشارة إلى الرضا والقبول. Hadithi ya kwanza katika mlango ambayo ni hadithi ya 1004, hadithi ya Abu Huraira radhiallahu anhu ambaye ipokea Imam al-Bukhari na Muslim katika sahihi zao. Anasema Abu Huraira, sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam yaqul, nilimsikia mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam ziwe juu yake anasema, ma adhina Allahu li shay, Allah hajapatapo kusikiliza kitu. Ma adhina linabiyin hasani sauti yataghanna bilquran, vile alivyomsikiliza mtume mwenye sauti nzuri ambaye anaisoma Qur'ani kwa sauti nzuri, yajharu bihi, anaidhihirisha, yani anaisoma Qur'ani kwa sauti. Taban baadhi ya wanazuoni wamesema neno yajharu bihi ni tafsiri yataghanna. Yataghanna bilquran maana yake yajharu bihi, Yani anaidhihirisha ile Qur'an pale anapoisoma. Na wengine wakasema yataghanna bilquran ina maana ya yaqra'u alquran bisautin hasan, japo kipengele hiki kimekuja hapa nyuma, hasani saut, kwa hiyo kikaikiwa msisitizo, mwenyewe ana sauti nzuri, lakini wakati anapoisoma Qur'ani anaisoma kadhalika kwa sauti nzuri, yajharu bihi, anaidhihirisha au anadhihirisha kisomo chake. Na maana ya adhina Allah tumeona ni istamaa. Hapa anasema huwa ishara ila ridha wal qabul, na hii ni ishara kwamba Allah anakikubali hicho kisomo, kadhalika anakiridhia. Taib, hadithi hii inatufunza na kutufidisha kwamba Allah azza wa jalla anampa ujira mkubwa yule ambaye anaisoma Qur'ani kwa sauti nzuri, au ana sauti nzuri anaitumia sauti yake katika kuisoma Qur'an. Aidan hadithi inatuelekeza kwamba tuipambe Qur'ani kwa sauti zetu, tuipambe Qur'ani kwa sauti zetu, lakini upambaji ambao hautaitoa Qur'ani katika maana yake. Mtume alayhi salatu wasalam aliwahi kusema zayyinul Qur'ana bi aswatikum, ipambeni Qur'ani kwa sauti zenu, ipambeni Qur'an kwa sauti zenu. Bi maana mnaposoma Qur'an, someni Qur'ani kwa sauti nzuri kiasi ya kwamba yule anayesikiliza Qur'ani haitamvutia, lakini upambaji ambao hautaharibu maana ya Qur'an. Na tumetoa mfano katika vitu vinavyoharibu maana ya Qur'an ni kule kutetea, na siku hizi kumewekewa mpaka mashindano eh? Na kuna vitu wenyewe wataalamu wanaita mizmar, lakini wanachokusudia, kuna mashindano siku hizi ya makamati, zile makamati. Makamati ni aina fulani za usomaji Qur'an katika kuvuta pia na kutoa sauti. Sizijui, kwa hiyo nitashindwa kutoa mfano, lakini mara nyingi zile sehemu za kuvuta, jinsi unavyocheza na ile sauti na jinsi unavyogonga gonga ile sauti, ndo anaita hizo makamati, ambazo zitafanana sana sana na makamati za mziki, zile beat na tone zile za mziki. Kuna watu wakisoma Qur'ani mnasikia hiyo, alhamdulillahi rabbil alamin. Sasa hii ni fani hii, inawezekana sisi huku tunafanya tu, umejisikia ufanye hivyo eh? Alhamdulillahi rabbil alamin. Kwa hiyo sauti inakuwa na mawimbi wimbi, wenyewe wana vipimo vyao na kuna mashindano yao, kuna kupatia, kuna kukosea. Hii baadhi ya wanazuoni wameitia kidogo ila sababu inaingia katika kuharibu maana, lakini ala kulli hal, soma Qur'ani kwa sauti nzuri na ubaki katika ile misingi, pa kuvuta unavuta kiasi chake, pa kupunguza unapunguza, pa kulainisha unalainisha, wa hakadha. Na hii ndiyo maana ya maneno ya Mtume alayhi salatu wassalam, zayyinul Qur'ana bi aswatikum, ipambeni Qur'ani kwa sauti zenu. Kwa hiyo hadithi inatufundisha kama tulivyoeleza umuhimu na uzuri wa kusoma Qur'ani kwa sauti nzuri, kwa sababu ni katika mambo yaliyoelekezwa na Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tayib, twende kwenye hadithi ya mbele, japo hapa bado kuna maneno mengi, lakini tumepata huo muktadha. قال عن أبي موسى الأشعري رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قال له لقد أوتيت مزمارا من مزامير آل داود، متفق عليه. وفي رواية لمسلم أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال له لو رأيتني وأنا أستمع لقراءتك البارحة. ما شاء الله. Hadithi hii ambayo tunahitimisha nayo kwenye majlisi ya leo anaipokea Imam al-Bukhari na Muslim min hadithi Abi Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قال، متومي عليه الصلاة والسلام Amesema kumwambia Abu Musa al-Ash'ari, laqad utita mizmaran, umepewa nzumari. Kama nzumari, si mnajua nzumari ile ya kupuliza hivi inatoaga sauti nzuri huwa. Laqad utita mizmaran, wewe umepewa nzumari. Yani anifananisha uzuri wa sauti yake labda na sauti ya nzumari. Hii haionyeshi uhalali wa kupiga nzumari, lakini nzumari huwa inatoa sauti nzuri, sauti laini inayovutia kusikiliza. Kwa hiyo katika kuelezea uzuri wa sauti aliyokuwa nayo Abu Musa al-Ash'ari, na alikuwa ni msomaji huyu katika al-Ash'ariyun, watu wa Yemen hawa. Laqad utita mizmaran, hakika umepewa nzumari, min mazamiri ali Daud, katika zumari za watu wa Daud. Na hapa imetajwa ali Daud, lakini anayekusudiwa ni Daudi mwenyewe alayhi salatu wassalam. Na Nabiiullah Daud alikuwa ni mzuri katika kusoma kitabu chake. Alipewa kitabu gani huyu? Wa ataina Dauda Zabura. Kitabu chake alikuwa ni Zabur. Kwa hiyo alikuwa anaposoma Zabur anasoma kwa sauti nzuri. Kwa hiyo Mtume alayhi salatu wassalam katika kumsifia Abu Musa al-Ash'ari akafananisha sauti yake na sauti ya Nabiiullah Daud katika uzuri, na hakika huu ni mfano ambao ndani yake una sifa nzuri. Ilikuwa ni heko hii au ilikuwa ni hongera au kongole kwa Abu Musa al-Ash'ari akisifiwa na Mtume alayhi salatu wassalam juu ya uzuri wa sauti yake. Katika riwaya nyingine, anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala, Mtume alayhi salatu wassalam alimwambia Abu Musa al-Ash'ari, law ra'aitani wa ana astami'u liqira'atika al-bariha, law ungeliniona jana usiku jinsi nilivyokuwa nasikiliza kisomo chako, manake niliburudika jana usiku nilipokuwa nasikiliza kisomo chako. Mtume alayhi salatu wasallam alipita nje ya nyumba ya Abu Musa al-Ash'ari, akasikia Abu Musa al-Ash'ari anasoma Qur-an. Alisimama Mtume alayhi salatu wasallam akasikiliza kisomo, na alikuwa na sauti nzuri Abu Musa al-Ash'ari. Kwa hiyo Abu Musa al-Ash'ari alipokutana na Mtume alayhi salatu wasallam, Mtume akampa sifa zake kwamba mashaallah, katika vitu vizuri ulivyojaliwa ni pamoja na sauti nzuri katika kuisoma Qur-an. Tayib. Maana ya maneno ya Mtume alayhi salatu wasalam, law ra'aitani wa ana astami'u liqira'atika al-bariha, law ungeliniona jana usiku wakati nasikiliza kisomo chako, maana yake ungefurahia. Kama Abu Musa angefurahi lao ingejua Mtume anamsikiliza, kwake ingekuwa ni fursa. Ndio maana imekuja ziada ya maneno. Abu Musa al-Ash'ari alimwambia Mtume alayhi salatu wassalam, ya Rasulullah, law alimtu annaka tasma'uhu lahabbartuhu laka tahbira, lao ningelikuwa unajua unanisikiliza ili ufurahie, ningesoma kwa sauti nzuri zaidi. Masha Allah. Tayib, hadithi hii inatufundisha mambo kadhaa. Miongoni mwa hayo, fil hadithi dalilun ala istihbabi tahsini sauti bilqiraa. Katika hadithi kuna dalili juu ya kupendeza kusoma Qur'ani kwa sauti nzuri. Aidan hadithi inatufundisha kwamba mara nyingine aljahru bil ibada, kuidhihirisha ibada kwenye baadhi ya maeneo inawezekana ikawa ni bora kuliko kuificha. Mpaka Mtume kasikiliza au kasikia kisomo cha Abu Musa al-Ash'ari, maana Abu Musa alikuwa anasoma kwa sauti inayosikika. Taban katika hali ya kawaida zile ibada za siri ikiwa ni pamoja na kusoma Qur-an zifanye kwa siri, lakini kuna baadhi ya nyakati inapenda au inapendeza kuzifanya wazi, ikiwa ni pamoja na kusoma Qur-an, kama vile ukiwa unafundisha huwezi kujificha ficha, lazima sauti isikike, au unasoma ili kumwamsha aliyelala na mfano wa hivyo. Kadhalika miongoni mwa faida tunazopata kwenye hadithi hii ya Abu Musa al-Ash'ari radhiallahu anhu, Mtume alayhi salatu wasallam alikuwa na kawaida ya kuwasifia masahaba zake pale wanapofanya vitu vizuri, na hii ni sehemu katika kuwashajiisha. Ndio maana akamsifia Abu Musa al-Ash'ari radhiallahu anhu kwamba umepewa sauti nzuri mashaallah. Hii ilimuongeza motisha Abu Musa al-Ash'ari na kumfanya adumu katika kuisoma Qur'ani kwa sauti nzuri aliyojaliwa na Allah azza wa jalla. Katika maafa ya zama hizi kuna vijana wengi wameingia katika manyimbo nyimbo, bongo flavor, sijui kitu gani flavor, na wengi ukisikiliza historia zao wanasema bana, sisi tulikuwa wasomi wazuri, hata Qur'ani zile nyimbo kwenye maulidi tulikuwa tukienda maulidini, sisi ndio ambao tunapewa nafasi. Kwa hiyo tunamshukuru Allah alitupa vipaji zamani, ndio maana tunafanya vizuri kwenye nyimbo. Wanamshukuru Allah kuwapa sauti ambazo wanazitumia katika kuimbia. Haya ni matumizi mabaya ya neema ya sauti, na lau wangelinyamaza katika hizi historia zao ingekuwa kheri, lakini kama vile wanaendelea kukufuru neema za Allah katika kuzitumia matumizi yasiyokuwa sahihi. Kama Allah amekupa sauti nzuri, basi itumie kwenye kusoma Qur-an. Kwako itakuwa ni kheri, ni jambo linalomridhisha Allah azza wa jalla, utapata malipo na thawabu. Leo insha Allah taala tukomee hapa, kesho tutakuja kumalizia hadithi tatu zilizosalia kwenye mlango huu, kisha tuingie kwenye mlango unaofuata. Nasalullah azza wa jalla an yaj'alana min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.